Na 28 years.
Na mzee ako na ngapi?
Ako na 60.
Uli analia.
Pastor, nikakuja hapo, nikakuja huku.
Ngoja, ngoja. Sana. Huyu Yesu alikuwa wapi muda huo wote tukiteseka? Sasa mzee anasema amepata bibi, lakini hii bibi
Amesema hii bibi amesumbuliwa na bibi ya kwanza, akasumbulia ya pili, akasumbulia ya tatu, akasema wacha nichukue hii ya Baragoi, inaweza kuwa mzuri kidogo. Hiyo ndio mbaya pastor. Sasa hii nataka hata kumka
ngoja. Bibi ya Baragoi mbaya.
kabisa. Ile unasikia hata polisi wakauliza huyu ni mtu amegonga ama ni ndovu. Na mimi sikujua
Ngoja, ngoja. Sasa mtu akikupiga mpaka unakaa ni kama umekanyagwa na ndovu.
polisi, bahati ya Mungu tu na maskini yake. Kufika huko nikakuta polisi Mturkana huko kwa sel. Akaniuliza umepiga huyu? Nikamwambia alikuja kwangu nikatandika ghasia.
Ngoja, ngoja kidogo. Hata bibi analia. Okay. Ukamwambia polisi nini?
Nikamwambia nimetandika ghasia. Ikakuwa sijui inaitwa ku withdraw. Kesi ika withdraw hiyo pastor, nikatoka kutoka hiyo na nikaenda sasa kukaa na huyo kijana, kukaa na huyo kijana tukaanza tena ile vita sasa na kijana proper. Kijana akanifukuza.
Ngoja, ngoja, ngoja nisimame. Ukaenda kuanza vita na kijana.
Siku moja nilikuta alikataa kukuja kwa nyumba.
Na nani?
Mzee.
Ukamfanyaje?
Nikaenda nikamuuliza ako wapi, akaniblock. Hawaingiliangi ati ni domestic na violent.
Nini?
Ni domestic na violent.
Polisi akasema mambo ya watu wawili hawaingiliaki. Ni domestic na
Na violent. Nikipiga chapo nikasikia piga radi ya moto. Nikasikia
ngoja.
aitanga kadhundo kengine hapa hivi kanyeusi kanaitwa batata, kanameanga wanawake wa Kikuyu wengi hapa hapa. Kutoka nitumia hata meza ya Bwana, nilikuja hapa baadaye nikakuja ukafanya deliverance nyingine hapa deadly.
Deliverance.
Ingine hapa moto. Ulinifanyia hapa juzi tarehe 12 tena nilitoka very straight. Mi pastor hata nikikuta mtu akinisengenya ati namwangalia alafu namwambia ati habari yako. Woi lokolonyei pastor mimi siwezi. Siamini.